Karibu. Ni wewe houseboy, sio?
Hapana baba, ni mimi Dennis. Shikamoo.
Oh, Dennis mwanangu, kumbe ni wewe. Karibu baba. Umeweza kufika hapa peke yako kijana wangu?
Ndiyo baba. Baba, ina maana kwa sasa hauoni?
Ndiyo mwanangu. Karibu uketi kwanza.
Hivi umeshajua sasa ni kwa nini huwa sitaki utoke nyumbani? Tumekubaliana kuwa utaenda nyumbani kumsalimia mama yako na ungerudi jana jioni. Haya, sasa umerudi saa ngapi sasa hivi? Yaani umenidharau na ukaamua hulale huko huko. Hivi Gosbet, unanitafuta nini lakini?
Hivi Mazoea, hayo ni mapenzi gani sasa? Yaani umekuwa na wivu unaonikera kiukweli. Ina maana umeshindwa kuuliza hata nilikuwa na changamoto zipi?
Yaani mimi kukuuliza kama mpenzi wangu imekuwa na kukela, si ndio eh?
Ndiyo, unanikera Mazoea. Huo ndio ukweli. Na kama namna mapenzi yetu yalivyo ndiyo hivi, basi mimi naona bora tuachane tu.
Jamani, sasa masuala ya kuachana yamekujaje tena Gosbet?
Ndiyo, ni bora tuachane, maana masuala ya kuchungana kama ng'ombe mimi siyawezi kabisa.
Gosbet, ni hasira. Unajua nakupenda sana, ndio maana sitamani uwe mbali. Nisamehe mpenzi wangu.
Ina maana baba, hautakuwa na uwezo wa kuona siku zote za maisha yako.
Mwanangu, mnisamehe sana, wewe pamoja na mama yako. Nakiri nimewakosea sana. Leo hii nakosa hata msaada mwanangu. Ndiyo, mimi kwa sasa sioni. Sina uwezo wa kukuona tena mwanangu. Ninaumia kwa hakika. Niliwatelekeza wewe na mama yako, nikamuoa huyu mama yako mwingine ambaye hanijali kabisa, licha ya kumpa kila kitu, ikiwa pamoja na kumjengea hii nyumba. Ukweli ninamkumbuka sana mama yako na sina njia ya kumfikia kumwomba msamaha. Mwanangu, mwanaume akipata pesa humkumbuka mwanamke wake ampendaye, lakini mwanamke akipata pesa anafikiria namna ya kuwa single. Najua kuwa nimekueleza mambo yaliyokuzidi umri, lakini siku moja utanielewa Dennis.
Karibu, sijui nikusaidie nini. Samahani, sikufahamu wewe ni nani na ungehitaji msaada gani kwangu. Unataka kujua mimi ni nani, si ndio? Malaya nuksi mkosi wewe. Kwa hiyo wewe unapangiwa nyumba na mwanaume, halafu humjui hata mke wake. Huogopi? Wenzako huwa wanafanya research ili kumzidi mbinu mpinzani, lakini wewe umekaa umejiachia, hujui, huwazi, hufikirii lolote lile. Kama Jongo alikudanganya kuwa hana mke, mimi ndiyo mke wake. Na nisikilize kwa umakini.
Chukua masaa 48 kuanzia sasa, na baada ya hapo nisikuone kwenye hii nyumba. Yaani wanaume kwa kuhangaika jamani. Unajua wakati nakuja hapa nilijua nitakutana na mwanamke mrembo kuniliko, lakini nimekuja kukutana na kibibi kama wewe. Yaani ndiye unayemchanganya mume wangu hadi akaamua kukupangia nyumba hapa. Lakini za ndani zaidi nimeambiwa kuwa hii nyumba amekununulia sasa. Mwanamke, una bahati sana leo nina mudi nzuri. La sivyo nisingekupa hata hayo masaa 48. Fanya uondoke, la sivyo utaokotwa humu ukiwa maiti. Na huyo bwana yako nimeshampatia dawa yake, maana si hawezi kutulia. Sasa nimemtuliza kitandani, kila kitu atafanya hapo hapo. Na wewe tekeleza nililokwambia, ondoka hapa ndani ya hayo masaa 48. Mwanangu, uende salama na umsalimie sana mama yako. Sawa baba, nitakuja kukutembelea wakati mwingine.
Nini hiki? Wewe kenge wa blue, umefuta nini hapa nyumbani kwangu? Si nilishakwambia usifike hapa nyumbani kwangu? Na kama huyo babako mngetafuta sehemu ya kwenda kuonana naye.
Mazoea, unapata wapi ujasiri wa kumtukana kijana wangu nikiwa hapa hapa? Laiti ningekuwa na kuona hapo, sijui hata ningekufanya nini. Mbona wewe mwanamke hauna utu? Mazoea, kumbuka hii nyumba niliijenga kwa gharama zangu mimi mwenyewe, na niliamua kukupa wewe kwa mapenzi yangu binafsi niliyokuwa nayo juu yako. Umesababisha hii familia imepitia wakati mgumu sana, kwani ni wewe uliyekuwa ukinishawishi kuwa mbali na familia yangu. Leo hii umekuwa mwiba mchungu kwenye maisha yangu. Ninakuchukia sana Mazoea.
Yaani wewe ndio nilikuwa nakutafuta sana uongee. Hapa ni kwangu, na kama unaona una shida ya familia yako nenda kaijengee. Upo babu?
Baba, basi mimi naenda. Kwa heri wakati mwingine. Pole sana mwanangu Dennis. Usifadhaike, yatapita tu haya.
Eti yatapita, yatapita nyimbo ya Diamond au?